Waambie.
Simba? Simba Google.
Tulia, tuli. Ana neno.
Bana mkubwa vipi?
Hali yako bwana?
Safi, mambo vipi?
Safi salama.
Kwa nini unakuta Simba Google?
Wananiita Simba Google kwa sababu michezo yote katika nchi hii, na sio michezo tu, mpaka siasa katika nchi hii, na sio siasa tu nchi hii tu, yote iko kichwani hapa. Ndio maana wananiita Simba Google.
Sawa.
Mimi siingii kwenye simu kuuliza kitu.
Sawa. Mechi ya leo unaisemaje?
Mechi ya leo anakufa tu huyu Yanga.
Nani?
Mechi ya leo Yanga anakufa tena asubuhi hii. Tumemaliza mchezo asubuhi hii, sio kwa ajili ya mvua, kwa ajili ya mpira, kwa ajili ya mpira.
Kwa ajili ya hii mvua au nini? Kweli?
Anakufa Yanga.
Bila shaka.
Madhali alishindwa mechi ile ya Ngao. Nisikilize bana, Madhali Ngao alishindwa, alipata kigoli kimoja tu na timu ile ilikuwa bado haijakaa vizuri, sio sasa hivi.
Sasa hivi mmekaa vizuri.
Sasa hivi tumekaa vizuri, hata Mwarabu anajua. Tumempiga goli 4 hapa.
Bana Ahmed Hassan, huyu mzee ni mtu wa mwisho. Akimaliza huyu narudisha mzigo studio hapo muendelee, kwa sababu burudani huku mtaani bado ziko nyingi sana. Na mimi leo wewe ulokuwa nyumbani, wewe mimi leo nitakupa kila kitu cha mtaani. Mimi sio mtu wa mtaani. Huyu ni wa mwisho. Alafu narudisha kijiti kwako. Ehe.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mtangazaji, na kwa jina naitwa Abdul Maisara maarufu Zagalo.
Pemba.
Maarufu Zagalo, sio Mpemba, Mtanzania.
Kutoka mimi
Mtanzania hapa hapa, niko hapa, naishi hapa. Naishi hapa. Hapa Dar es Salaam ndo napoishi hapa.
sawa. Ehe. Wewe Simba Yanga.
Leo Simba ya kwangu na wala sina pressure wala wasiwasi wote. Unajua siku zote mfamaji hachi kutapatapa. Mechi mbili ambazo alishinda Yanga ni mchongo kama alivyozungumza awali aliotangulia. Ile ya 5-1 na ile nyingine ya 2-1.
Sasa leo mchongo hauwezi kuwepo.
Leo anapigwa huyu fair player kihalali.
Yaani leo mchongo hamna.
Nakwambiaje hakuna mchongo, anapigwa fair player.
Umejuaje kama hamna mchongo?
Najua Simba iko imara, imejipanga. Simba ni wazuri kila sehemu. Simba iko imara, imekamilika kila sehemu. Kwa hiyo leo sisi tuna uhakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Pressure ushapima leo pressure. Leo siku ya leo umepima pressure.
Niko vizuri tu, wala haina shida. Tunashinda ushindi wa goli 2-0.
Unaona pressure ya kushuka ya kupanda?
Ame niko vizuri tu, mwili wangu
Una pressure ya kushuka ya kupanda?
ya kupanda.
Ya kupanda. Leo hujaangalia leo. Leo hujaangalia.
Nimeshangalia, niko fresh tu.
Kaangalia kabla ya mechi.
Haina shida, niko vizuri tu.
Sawa, nakusikia bana hapa studio naomba kata simu sasa.
Sasa hizi ndio jitangulia. Wasiwasi wako ni
Sikiliza basi kwanza. Studio wanakuomba kidogo uwape burudani, yani uwape Ahmedi.
niwape burudani.
Bana, hebu wape data kidogo. Simba kuna maneno hapa wanasema Simba alishawahi kumfunga Yanga gemu 4 mfululizo.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Na ndo hapo mgogoro ulipoanza, lakini watu takwimu hawajui mwaka gani. Mimi binafsi sijui chochote. Google. Kweli katika dabi Simba na Yanga ilishawahi kutokezea mtu akafungwa game tatu mfululizo.
Alifungwa Yanga mpaka kawa anaitwa 4-4. Goli 4 kila kiingia 4 kila kiingia 4 kila kiingia 4 kila kiingia 4, watu wakabadilisha jina akaitwa 4-4 Dar es Salaam Young Africa.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Unaona hiyo?
Mwaka gani?
Kila mechi
Mwaka sasa.
mwaka kwenye 73 kuja kwenye 72. 73 kuja kwenye 72. Kuja kutoka kwenye 75 kuja mpaka hii 2024 hii hajafungwa mifungo hiyo, isipokuwa tu kafungwa tu 5. Unaona kafungwa tu 6 mpaka akavunja timu akaanzisha Pani Afrika. Unaona
Kati ya Simba na Yanga timu gani ilishawahi kugoma kuingia uwanjani katika dabi zao?
Zote ziligoma.
Yaani Simba alishawahi kugoma.
Zote ziligoma.
Simba alishawahi kugoma kuingia uwanjani.
Simba aligoma kuingia uwanjani kwa sababu ya Yanga, na Yanga akagoma kuja uwanjani kwa sababu ya Simba. Yeah. Hebu sogea kidogo nyuma, unanibana kidogo.
Kwa hiyo wote wawili walishawahi kugoma kuingia uwanjani.
Wote wawili waliwahi kugomeana.
Simba na Yanga, nani alishawahi kuitoa timu uwanjani kabla mechi haijaisha?
Nani?
Simba na Yanga, nani ameshawahi kutoa timu uwanjani kabla mechi haijaisha?
Ndo kugoma huko. Hiyo ndo kugoma.
Nitajie sasa huyo aliotoka.
Simba.
Hiyo leo ndo kugoma huko. Kacheza dakika 45, dakika 45 akasema siwezi kurudia.
Na Yanga wakaishia
Ndo kugoma. Na Yanga hawakuja kabisa.
Pale sheri pale wamekuja.
Yanga hawakuja kabisa.
Sheri pale. Juzi tu
Ahmed ye.
Dody bwana. Asante sana.
Hebu endelea. Mzee wa Google kidogo kasha nishabuza maswali yangu hapa mzee wa Google, ila baadaye nitarudi Ahmed.